Sina cha kukusaidia. Mshahara wa dhambi ni mauti. Ishi katika ulimwengu huu uliouchagua wewe. Mimi sina msaada juu yako.
Walimwona akitembea peke yake, wakamdharau bila kumfahamu, wakamcheka bila kujua aliyebeba siri kubwa moyoni.
Mke wangu aliyekwenda kenda, tuliobaki maisha yanaendelea. Pia tunakuwa pamoja, tunamwombea dua, tunatia ubani tukisema la ilaha Mwenyezi Mungu Rasulullah, Mwenyezi Mungu ubani huu kwa ajili ya familia waliotangulia, anatupokea kwa pamoja. Ya basi, unajua mimi kukupoteza sitaki. Nimeona tu watu wanakuja kuja mara wapite, nikajua nia nzuri. Damu nzito shemeji kuliko maji. Shemeji, ndio shida.
Hamna shida shemeji, nitalifikiria.
Tafikiria.
Ndiyo.
Haya, mimi nakuamini shemeji, najua tuko pamoja, watoto wetu wasiumbe. Matatizo mengine yanakuja kwa sababu nakuwa niko mbali, lakini kama tuko pamoja aka unaona mfano mdogo tu Husna anatabasamu wazazi wake tu. Basi mi niseme shemeji, asante. Mimi sikai sana, acha nirudi.
Waliposema ataweza, waliposema ameanguka, ndipo nuru ilipoanza kung'aa juu ya njia yake.
Unajua nimetokea kuwazoea sana, na kwa sasa najisikia faraja kubwa sana kwa sababu nahisi nina marafiki wapya ambao wananifariji sana sana sana, na ninapotembea sasa najihisi mwanadamu anatembea barabarani. Sasa leo naomba niwaulize swali moja. Unajua mara nyingi rafiki yangu mkubwa ni babu yangu na mdogo wangu.
Jamani, huyu akitokezea tu hapa tunajifanya sisi tunaimba, tuna mapambio yetu. Kia tu kwenye 18 amekwisha. Yule pale anakuja. Upendo wa Yesu umefika kama mawimbi, kama mawimbi. Upendo wa Yesu umefika, upendo wa Yesu umefika, kama mawimbi, kama mawimbi yanizunguka. Upendo wa Yesu
Umezunguka.
Jamani, yani ndio nakuja saizi.
Kuna kitu kimoja nilimuuliza babu, ningeomba kupata na uhakika kutoka kwenu. Nilimuuliza kuhusiana na maisha yangu ya mbele kwamba Anakuwa akiniahidi kwamba kuna mambo makubwa niko nayo mbele, na mimi ni moja kati ya wenye bahati ya utajiri. Lakini sasa nikijitazama ni mtu ambaye maisha yangu ni ya kawaida sana, madogo sana, yasiyokuwa na mwendelezo. Yaani najiona kwamba ni mtu ambaye sina maisha, na ni mtu ambaye napenda sana kuishi maisha ya kama hivi. Sasa nahitaji kujua vipi alichoniambia babu yangu kuwa mimi ni tajiri, nina pesa nyingi.
Mteule,
Naam.
alichokuambia babu yako ni ukweli.
Sisi tunamaliza ibada, wewe ndo unaingia.
Babu, si uliniambia saa 11?
We ibada sisi tunamaliza ndio unaingia. Wewe unaona wenzio wamekuja na kuni hapa, halafu unakuja mikono mitupu kala kala kala. Kuna ibada ya namna hiyo?
Ndiyo, na saizi ni saa 12.
Saa 12 ibada gani? Nenda bwana, hapa hakuna ibada hapa mpaka kesho. Muda watu wameleta kuni, alafu unakuja mikono mitupu. Nenda ibada mpaka.
Umechelewea wapi?
Wewe ni wenzio pale, kuni zile pale umeweka pale, wewe unakuja bila kuni.
Ndio hapo muda wenyewe saizi umechelewa saa 12 ndio unafika.
Haya, ibada gani?
Kweli.
Haya, haya. Anajua sisi tunafanya ibada. Imekwisha wewe. Haya, lete sasa huo mchanga. Lete tufanye kazi hapa. Lete huo mchanga uliotota.
Mchanga ni ulikuwa ni wa moto. Umeniunguza.
Moto kakoka nani sasa?
Umeniunguza wa moto.
Tumekuambia tota unyayo wake.
Wa moto.
Jamani.
Sasa wa moto uwe chini.
Kaokote wewe uone moto wake.
Yaani hujatota mchanga?
Nimeuchota lakini ni wa moto.
Jamani.
Mnitafutie asali mbichi tu nipakaze hapa.
Hata nikupe asali mbichi. Hapa hakuna asali mbichi wala ya kupika. Sisi tunataka mchanga wa Monica. Wewe mbona kusema kabla hajaondoka Monica?
Huu ni uzembe huu. Kila siku sisi tu. Ah.
Ukisikia upoyoyo ndio huo. Sasa si ungesema hapa sisi kabla hajaondoka hapa. Tungejua tunafanyaje. Hiki tunatufelisha. Sitaki kwanza hapa kuona. Toka, mnaweza mkatoka.
Babu, mpe hiyo kazi mgodo.
Lakini
Mmenikera. Mnaweza muondoke. Sitaki. Sitaki.
Babu, nipe kazi mimi nikaifanye.
Ondoka kabla sitaki.
Lakini babu tungejadiliana tukamaliza.
Niache.
Ah.
Watu unapanga kitu, halafu mtu mwingine ngara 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 unapangua. Huyo Monica huyo aliumbwa kwa maji na udongo au kaumbwa kwa moto huyo mtoto? Monica, umezaliwa na nani wewe? Nani kakuzaa Monica? Mdudu gani kakutoa duniani jamani? Ni huyu Mungu au nani? Kila unapotega au ni huyu Bibi Udi? Tulia, mimi leo na kesha naye silali wallahi atoboi.
Si bibikiudi si binani. Huu mwembe wa kwetu tunajua sisi. Mtoto mdogo tu huwezi kutusumbua. Yeye si anakaa mpaka afike, siondoki. Huyu bahati yake. Mimi sababu namjua Mungu tu, kama atakuja hapa walai eneo lote si bibiudi bibi bibiudi, hakuna cha bibiudi wala bibiudi ni bibi.
Sio Bihudi. Jina langu mimi naitwa Abihudi.
Abiudi. Baba, mimi nimekuja, sijakuja kwa mabaya. Mwembe huu baba, ule mwembe alipanda mzee Tonge Mzigo miaka hiyo, kati bado mdogo sana. Najua nakupenda sana baba, ndio maana nimekufuata. Najua utakuja tu hapa baba.
Huyo Tonge Mzigo unayemsema na mimi namfahamu vizuri sana. Alikuwa na watoto wakuu hawa watatu. Tonge Mzigo ana mwanae anaitwa Juma, wa pili anaitwa Saidi, wa tatu anaitwa Asmani.
Leo basi bwana, kajuaje huyu bwana? Amejuaje huyu?
Kwa hiyo hili eneo hili lilikuwa linamilikiwa na huyo Tonge Mzigo.
Mama yangu
Kwa hiyo historia yake pia naifahamu baba. Hapo uliposimama unapatambua vizuri baba?
umesema
Hapo uliposimama unapajua vizuri?
wala mwembe huu wa Tonge Mzigo.
Sijajua kuna habari gani ambayo umekuja nayo hapa.
Bibiuli, mimi ni mtu mwema, namjua sana Mungu. Ya Rabbi toba subhana sallallahu alaihi wasallam. Napenda Habibi, wewe najua kijana mmoja mzuri, nataka uje nyumbani kwangu tuje tuongee tu. Nikajua wewe hapa lazima uje.
Sawa, nitakuja baba. Hakuna shida.
Hakuna shida
Maana hapa uliposimama hapa, hii ni sehemu takatifu baba. Hii ni sehemu takatifu ambayo haitaki kuingia wasiokuwa watakatifu. Hii sehemu haitaki watu watakabifu wala watakasifa. Hii sehemu nataka watu watakatifu tu mzee wangu. Nitakufuata huko nyumbani kwa ajili ya kuzungumza.
baba, mimi sina mabaya. Wanasema siku zote mdharau mila kwao ni mtumwa. Hii miti mikubwa baba ni tambiko zetu. Wewe umependa kuja hapa, tunajua ni tambiko letu, ndio maana nimekusubiri. Kwa hiyo Bibi Udi, mimi sina mabaya, namtegemea Mungu sana.
Epuka sana kulitamka jina la Bwana Mungu wako bure. Usilitaje jina la Mungu wako bure babangu.
Wakamdharau bila kumfahamu, wakamcheka bila kujua aliyebeba siri kubwa moyoni. MTEULE MTEULE.
Machozi yake hayakuonekana, maumivu yake hayakusikika, lakini sauti kutoka juu haikuacha